Na Wakenya wataendelea kulipa asilimia 1.5 ya ada zao za kila mwezi baada ya Mahakama Kuu kukataa kusitisha utekelezwaji wa sheria ya nyumba nafuu. Sheria hiyo ilitiwa saini na Rais William Ruto kuwa sheria siku ya Jumanne wiki hii. Siku ya Alhamisi, Jaji Chacha Mwita aliagiza kwamba suala la mashauriano iliwasilishwe kwa pande zote mara moja. Hata hivyo, mahakama ilibainisha kuwa suala hilo linazua maswali ya msingi na linapaswa kusikilizwa haraka. Siku ya Jumatano, ambapo ilikuwa hapo jana, watu watano walihamia Mahakama Kuu wakitaka iamuru kusitishwa kwa muda kuanza kutoza ushuru, wajibu wa utekelezaji na utekelezaji wa sheria hiyo. Katika ombi lililowasilishwa siku ya Jumanne, Benjamin Magare Gikenyi alidai kuwa hakuna uhalali wowote kama ilivyotolewa na sheria ya kuzuia kufurahia haki kwa mtu binafsi. Walalamishi wanataka waziri wa ardhi Alice Wahome azuiwe kuwafurusha Wakenya kutoka kwa ardhi ya umma kwa madhumuni ya sheria ya makazi ya bei nafuu.